Kusalia nasi mtazamaji wa KBC, karibu katika kipindi cha Tamrini ambapo hii leo kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 7 tutakuwa tunazungumza masuala ya amani na uhusiano mwema humu nchini. Studioni kutusaidia kuelewa hili ni Kasisi Mkuu Eugene Kavuna ambaye amekuja tujadili naye mawili matatu tu kuhusiana na mada hiyo. Mtazamaji, ni vipi wewe pia utachangia mada hii ambayo itakuwa inaendelea humu ndani kwa takriban dakika 30 hivi? Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na Twitter, tuachie ujumbe na tutakuwa kusoma baadhi ya jumbe zenu, na usisahau kuacha tu eneo ambalo unatazama KBC mchana huu ukiwa. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara mwenzangu ni Ann Wangeshi. Moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu hapa ndani hii leo. Kasisi Eugene Kavuna, shukrani sana kwa kuja kuzungumza nasi hapa KBC.
Yes.
Naam, tuzungumzie tu masuala ya amani na uhusiano mwema. Viongozi wa kisiasa, natumai wewe pia ni wa kidini, nikitumai kwamba wewe pia ni mmoja wao viongozi hao wa kidini. Katika siku ambazo zimepita hivi, imekuwaje nyinyi kupitisha ujumbe wa amani kwa waumini wenu pale makanisani?
Katika siku hizi kwa ujumbe ya amani, kwanza kama sisi kanisa ilikuwa imekuwa ngumu kwa sababu ukiangalia ilikuwa inafika kila Monday, Thursday tunafikiria kutakuwa maandamano. Hata watu wengine walikuwa biashara zao walikuwa waende kufanya biashara, maisha ilikuwa ngumu, lakini kwa sasa saizi tunashukuru Mungu kwa sababu saizi hii wiki yote mzima kama kanisa tumekuwa na amani. Tumekuwa na amani kanisani, hata kwa community, hata kwa barabara. Ya, tunashukuru Mungu sana kwa hiyo. Yes.
Kwa hivyo ukiangalia tu kabla ya ujumbe huu uliotolewa siku ya Jumapili wa maridhiano na kukawa na amani tena, maandamano yakapunguzwa.
Yes. Yes. Yeah.
Je, lakini pale nyinyi kama viongozi wa kidini ambao unajua ni jukumu lenu ni kubwa sana nyinyi kama viongozi wa kidini katika taifa kuhakikisha kwamba kuna amani. Je, kuna yale ambayo mlikuwa mnafanya?
Kama mimi nimekuwa nikifanya mikutano katika 47 county ya amani. Kama wamama wenye, unaona kama wamama wenye walianguka kura katika taifa letu la Kenya hawapigi kelele. Kwa sababu wakati nimekuwa nikiwatembelea, nikiwaongelesha, nikiwaambia lazima wakae waweze kuheshimu uongozi wenye uko katika serikalini. Na bado tumekuwa tukifanya mikutano kanisani, tukiweka vijana pamoja, tukiwaambia mkae na amani, mfuate tu masharti yenye serikali inapeana. Kwa juu serikali ni inafuata sheria. Serikali hawezi pingana na serikali. Hivyo ndio mambo mimi nimekuwa nikiambia viongozi wa kidini na washirika.
Naam. Pengine katika kueneza tu ujumbe huo wa amani, umesema umetaja wanawake wale ambao walishiriki uchaguzi uliopita na kwa bahati mbaya ama pengine kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika hawakuweza kutajwa kama washindi. Mumezungumza na vijana pia?
Tumezungumza na vijana hata kila wiki kuna mikutano tumeweka vijana. Tumekuwa tukizungumza na vijana tukiwaelekeza vile jinsi inatakikana, wanapasha kufuata sheria, kukuwa na heshima, waweze kukuwa na mazungumzo ya amani, waweze kuheshimu wazazi, waweze kuheshimu viongozi wa kanisa, waweze kuheshimu viongozi wa serikali.
Pengine katika mazungumzo hayo tunajua kuna mambo mengi yanachipuka, hasa ukizungumza na vijana ambao ni idadi kubwa nchini hivi sasa, na pengine mambo yote, hata juzi hivyo kulivyokuwa na masuala hayo ya kuandamana, walikuwa wanaonekana wengi katika picha walikuwa ni vijana. Sasa pengine katika kuzungumza nao, kuambia kwamba wawatii viongozi ama wadumishe amani, kuna mambo ambayo yanachipuka ambayo wanawaambia pengine ndio inafanya wao wanakuwa na ile mori ya kutaka kwenda barabarani ama hawatulii. Pengine ututajie tu baadhi.
Vijana wengi nimekutana na wao, wengi nimekuwa nikiwauliza kanisani kwa mikutano, walikuwa wengi hawana kazi. Kwa hiyo unaona kijana amesoma, ako na PhD, doctor, hana kazi. Sasa hata Wengine hata amesoma hana makao, wengine hata wazazi wao hawana hiyo nguvu ya kuwasomesha. Wengi nimekuwa nikizungumza nao, walikuwa wananiambia hiyo ndio inawapatia challenge. Anaona kwa hiyo kushinda kwa nyumba na hakuna kitu anafanya. Sasa akiona wengine, akiona mali kuna kuwa kama maandamano kama hayo, anaenda huko. Hizo ni vitu, ni challenge nimekuwa nikikutana na wao wakinielezea.
Wanataja masuala ya ajira pengine kuwa vitu ambavyo vinachangia
Yes.
wao kuwa kujitoa kiurahisi kwenda pale nje, lakini Kenya kama mataifa mengine tu, tatizo hilo la ajira kwa vijana lipo katika mataifa tuseme yote tu ulimwenguni.
Yeah.
Lakini pia viongozi wa kanisa ni nguzo muhimu katika kuhakikisha kwamba jamii ama ule msingi wa jamii ni thabiti. Hii inachangiwa pia na maadili mema, lakini huoni kama pengine viongozi wa kidini mmetepetea katika kuhakikisha kwamba kuna maadili mema? Kwa sababu sidhani kama kutokosa ajira kuna yule ambaye hana lakini anajaribu mwenyewe anajiajiri. Sasa nyinyi kama viongozi wa kidini, una imani kwamba mnafanya mchango wenu kuhakikisha kwamba wale ambao wako katika jamii wana maadili mema?
Kwa sasa kwa juu unakutana hao vijana wengi, kwa juu ukiona mtoto hatii ama anaingia kwa vikundi, unajua sio kanisa. Unajua kama sisi kanisa watu wanakuja wakitoka kwa jamii zao. Unakutana huyu mtoto mama yake hajampatia malezi. Sasa kwa sasa na vijana wengi wako hivyo. Wengi ukiwaangalia unaona huyu mtoto kweli, huyu mtoto ako na wazazi. Kwa hiyo unaona mtoto anaongea vibaya, anatembea vibaya kwa barabara. Unaona? Sasa kitu cha chiko kama sisi viongozi wa kanisa, wakati jambo hili tumeliona, kwa sasa tunataka tukue tunakuwa na mikutano ya vijana. Ha vijana kwanza, kama mimi kanisani kwangu nimeanza hiyo wakati hii mambo ya maandamano ilianza, niliweza kuongea na chife hapo kwenye ninaishi, kwenye kanisa iko hapo Buruburu Huru Junction. Nikaanza kuita vijana, ninawakalisha kanisani, ninawatafutia Biblia. Ni wengine hata niko na kompyuta mbili, wanashinda hapo kanisani. Sasa mimi nikitoka kwa ofisi ninawaongelesha. Sasa hawa vijana wengi wengi hawajapata hiyo malezi ya wazazi. Kwa hiyo unaona mtoto wakati alikomaa, mzazi alimwachilia. Sasa kama sisi kanisa kwa saizi, kwanza sasa kanisa saizi tuko na mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo wengi unakutana wanakuja kanisani, hata ukiona ukimuita kama hata wewe ni mchungaji, unaona huyu mtoto kweli amekuja kumwabudu Mungu. Lakini kama sisi viongozi wa kanisa tumechukua hiyo jukumu, tutaomba Mungu na neema Mungu ametupatia, lazima katika taifa letu la Kenya vijana wataingia katika barabara mzuri, na tukiweza hata kushirikiana pamoja na serikali. Kama hapo Buruburu kwenye niko na kanisa, nimeweza kuongea na OCS wa hapo. Saa ingine tunakita vijana, niita OCS, tunawakalisha chini, tunawaambia hii ni mbaya, mwache kuvuta bangi, mwache kutembea hivi. Hiyo mikakati tukijiunga, mzazi, kanisa na serikali, hao ni watu wa muhimu sana. Sasa mzazi akiona mtoto mwingine ako kwa barabara anafanya kitu sio kizuri, inatakikana mzazi asiachilie huyo mtoto. Inatakikana amuuliza, kwa nini unafanya hivi? Lakini naona kwa saizi wazazi wengi kwa sasa wazazi wakiona mtoto anafanya jambo hawamkatazi. Na hiyo kama sisi kanisa, hiyo inatuletea shida. Ndio maana hiyo jambo nilikuwa naomba ikiwezekana hawa wazazi, mzazi, mtoto yako awe kama mtoto yangu. Ukiona mtoto wako anafanya, nikiona mtoto wako anafanya kosa, namkataza, namwambia hii ni kosa unafanya na hii inaweza kuletea madhara mabaya kesho. Hiyo ndio kitu inatakikana kwa sasa kanisa, viongozi wa kanisa tumeanza kuingia kwa hiyo jambo. Ninajua Mungu ataweza kutusaidia.
Je, unadhani mumechelewa ama mko kwa wakati ufaao?
Mimi naona hatujachelewa kwa sababu unajua saa ingine ukiwa na nyumba unaona ikianza kuvuya sasa mahali haujafunika vizuri unaanza kufunika.
Unaanza kufunika.
Sasa saa hizi tumeanza kufunika hizo shimo katika makanisani kwetu, katika taifa letu la Kenya.
Bila shaka ni matumaini ya wengi kwamba itazaa matunda na itakuwa ni matunda ya kudumu. Umetaja wazazi kama ambao pengine wanatepetea katika majukumu yao ya kulea, kuhakikisha kwamba mtoto anapoinukia kutoka chini amenyooka. Pengine mnazungumza nao, manake mnakutana nao Jumapili na wengine pia wanakuja hata siku za juma.
Yeah.
Mnazungumza nao, mnaambia kwamba mtoto anafaa alelewe hivi na hivi.
Unajua zamani, unajua watoto wa sasa na wa zamani wako tofauti. Zamani mtoto mama kabla aende kazini alikuwa anahakikisha mtoto kama ni shule ameingia shule. Kama anamwambia mimi nimeenda kazi, nikirudi nikutane umefanya hii. Sasa unajua sasa na zamani watoto wa zamani walikuwa wanapenda kanisa, walikuwa wanapenda kanisa, madrasa. Sasa hapo ndio maana ukiona watoto hawaingie kanisani, hata mzazi akifundisha huko nyumbani ni bure. Sasa watoto saizi wenye tuko na wao wengi hawaendi kanisa. Hata unakutana kwa community, kwa plot unakutana watoto wamekaa, unajiuliza hawa watoto leo ni Jumapili, leo ni siku ya Waislamu kuabudu, leo ni siku ya watu wa Sabato kuabudu. Kwa nini watoto wako hapa? Na wazazi yao hawezi waambia waende kanisani. Na hiyo kitu chenye kinaleta shida kidogo kwa community. Hata najua hata kwa society kinaleta shida. Watoto lazima waonyeshwe barabara ya kwenda kanisani. Haijalishi ni kanisa gani, haijalishi ni dini gani. Kila mtu, hakuna mtu ako hapa kwa hii dunia hana kanisa. Watu lazima wafuate barabara ya kuingia kanisani.
Kwa hivyo ujumbe huu pia mnaupitisha kwa wazazi.
Tunahubiria kwa wazazi.
Aha.
Yeah.
Tuzungumzie tena tu masuala hayo ya amani na vurugu, na pengine mchango wenu tu kama kanisa umekuwa upi katika kuhakikisha kwamba licha kuwepo mambo yalikuwa pengine yametulia?
Unaona kwa saizi kama sisi kuna kwa saizi hii jambo la wakati lilifanyika la vurugu, sisi wakati tulisikia kama hubiri lilitushitua sana. Sasa kitu chenye chiko sisi ilibidi tuliingia kwa maombi, kwa sababu sasa kuna wale wahubiri tuko hapa hatuna nafasi hata ya kukutana na kiongozi, president, deputy president, Raila Amolo Odinga na viongozi wengine. Sasa ilibidi tuingie kwa maombi, na Mungu amekumbuka maombi yetu, kwa sababu kuna kanisa mingi wachungaji wakati hii vurugu ilianza, hii maandamano, mimi najua wachungaji wengi wenye tuko nao kwa clergy, wengi walikuwa waende nyumbani, walikuwa wanahakikisha ikifika tu Sunday mchungaji arudi nyumbani, anabaki kwa kanisa akiombea Monday. Sasa na hii jambo imetusaidia, hiyo maombi imetusaidia na kuona hii jambo hata limetendeka kwa sasa. Kama Monday wakati tulikuwa kanisani tukasikia habari maandamano imeisha, na kwambia Wakenya wote, kila mtu alishukuru kwa hiyo jambo. Hiyo kitu kimesaidia. Ni maombi ya wachungaji, ni maombi ya viongozi wa makanisa, ni maombi ya Wakenya wote. Hata kuna zile nchi zenye ziko nje ya Kenya zimekuwa zikitusaidia kuombea jambo kama hili.
Naam, Hata tunapozidi tu kukamilisha mazungumzo haya, mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, mazungumzo hewani, tunazungumzia kuhusu amani na uwiano tu nchini. Studioni tunaye Kasisi Mkuu Eugene Kavuna ambaye anatusaidia tu kuelewa mawili matatu kuhusiana na hili. Wewe kumbuka pia unaweza tuma mchango wako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Sasa Kasisi, mwishoni mwa juma kutakuwa na sherehe za Pasaka, pengine ujumbe wako tu kwa Wakristo nchini.
Ujumbe wangu kwa Kristo kwa sasa tunaelekea Pasaka, hii sherehe za Pasaka. Kama wazazi wasikubali watoto wakae nao nyumbani. Kila mtu hapa Kenya ako na kanisa. Hakikisha hizi siku, kwa juu watoto wengi wanatoka shuleni wanakuja nyumbani. Hakikisha kila mtoto anaenda kwa dini yenye anaenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo hiyo itaweza kutusaidia katika taifa letu la Kenya. Hata wakati tutamaliza Pasaka, watoto wetu watarudi shuleni na hakuna mambo mabaya yenye yametendeka. Kwa hiyo utakutana kama saizi watoto wakianza kuachiliwa wakwe nyumbani, utakutana wengine wataanza kuingia katika kukunywa dawa za kulevya, pombe, hata kama wasichana utasikia wamechukua mimba, unaona vitu kama hizo. Lakini sasa mzazi akiona mtoto amekuja nyumbani, anamwambia sasa umekuja nyumbani, uhakikishe umeingia kanisani. Na ningeomba hata viongozi wa kanisa katika hii siku za Pasaka na pamoja na serikali iweze kutusaidia tuweke mikakati ama vipindi katika kanisani kwetu, tuweke hizo programu za watoto. Watoto wakuwe wanakuja hata kanisani, banakuwa na mwalimu wa Sunday school anabaki nao wanacheza. Hiyo itaweza kutusaidia sana, kwa juu hawa watoto ndio viongozi wa kesho tunategemea. Lazima sisi wote, kanisa, mzazi, serikali, kila mtu ashike nafasi yake.
Lakini hata unavyotaja wazazi, naona unasema kwamba wazazi wametepetea katika upande mmoja au mwingine, watoto inafaa kuwa kanisani na hawako kanisani ama katika maeneo ya kuabudu na hawafiki. Wengine watakwambia kwamba ni mbio za maisha, sasa hivi ukikaa hautopata, kwa hivyo lazima uende mbio ndio uweze kuwapa chakula wale watoto na pia uweze kulipa kodi ya nyumba ile ambayo unaishi. Wazazi wengine pengine watataja hilo.
Lakini sasa unaona hata kama mtu atakuwa anaambia kutafuta maisha, mtu kwa sababu juma iko na wiki na siku 7. Hizo siku 7 unachukua tu siku moja, unasema hii siku nimeitenga mimi na nyumba yangu, twende kanisani, twende msikiti. Unaona hiyo kitu kitasaidia. Yeah.
Kweli kabisa. Sasa ili kwenda mbele kusionekane mambo kama haya, kuwa na hali ya sintofahamu, kuwa na hali ya mshike mshike nchini, pengine viongozi wa kidini tu munafanya yapi?
Unajua jambo kama hili kwa sasa ninajua kama saizi kwa juu kama rais tuko naye saizi ni mtu anasikiza sauti ya Mungu. Hata deputy president na viongozi wengine. Kwa sasa jambo kama hili itabidi kama viongozi wenye tuko nao kwa serikali waweze kuweka Mungu mbele. Jambo kama hili unaona kama jambo hili lenye limefanyika, jambo kama hili kwa hiyo hakuna jambo linakujaga bila sababu. Na jambo hili lilikuwa limeletwa na shetani. Kwa hiyo unajua mimi unaona mimi hata ukiona nimekuchukia sio mimi. Hiyo ni spirit. Sasa spirit hakuna kitu kinachosaidia ni maombi. Sasa kwa saizi jambo kama hili kusema lisifanyike tena, inatakikana kama viongozi wa kanisa tuweke kitu kiitwa maombi, na kila mtu aweze kusimama kwa kazi yake. Kama mimi ni mhubiri, acha nisimame kwa nafasi ya mhubiri. Kama huyu ni mwanasiasa, asimame kwa nafasi ya mwanasiasa. Kama huyu ni mtu ni mfugaji, asimame kwa ufugaji. Kama ni daktari, akuwe daktari. Hiyo kitaweza kufanya nini? Kutusaidia. Kitu unajua kama hapa kitu kinaweza leta shida ni kitu kinaitwa kuchochea. Unaona mimi ni mhubiri, Labda wewe hujaitwa kuwa mhubiri, unakuja unaniingilia kwa uhubiri. Na mimi sasa kwa jini kuna mwito ya uhubiri, ama wewe kuna mwito ya daktari, wewe unajua hizo challenge. Sasa mtu mwenye hajaelewa ajue shida yenye iko, akiingia anaweza poteza. Ndio maana kitu cha chiko kama jambo hili ni kila mtu kufanya kazi yenye alipewa na Mwenyezi Mungu, na hiyo itatusaidia sana katika taifa letu la Kenya. Kusiwe mtu kuingilia kazi ya mwingine, na kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Na unajua hata unaona watu wanaongelea kama kitu maisha. Maisha, hata mtu akikupatia mamilioni ya pesa, uwe na nyumba na una amani ni bure. Amani ni kitu cha muhimu sana. Amani na heshima. Hizo ni vitu kama saizi katika taifa letu la Kenya ni vitu inatakikana tuweke mbele. Hata uchumi ukue juu, kila kitu kiwe juu, amani na heshima. Mtu akiona na mwenzake kwa barabara, salimia yeye. Mtu akiona mwenzake anapatia heshima yeye. Hizo vitu zitaweza kutusaidia katika taifa letu la Kenya.
Umetaja kwamba amani ni muhimu, na pale umesema kwamba hauwezi, pengine itakuwa ni vigumu viongozi wote kuwafikia wale viongozi wa kule juu wa kisiasa, lakini kuna wale viongozi wa pale chini, na wale ndio wanakuwa karibu sana na wananchi, na pia wale ndio wanasikika sana na wale wananchi, ukitajia pia na vijana. Pengine katika juhudi zenu hizo za kuhakikisha kwamba kuna kuwepo amani ya kudumu, mnafanya mazungumzo pengine na wao viongozi wa chini, tukianza na pengine na MCAs, tunaanza na wabunge, wale viongozi wawakilishi wadi wale wapo chini.
Unajua kama jambo kama hilo, mimi kama hiyo jambo ningeomba hata kuju kama serikali, kanisa tuko na walimu wa watoto. Najua hata kwa serikali wako na kila kikundi department. Ningeomba kama serikali itembee kwa kanisa zetu, ikuwe inakuja. Kwa hiyo sasa unajua sisi tunapatia watu maneno ya kiroho na serikali inapaswa kupeana maneno ya kimwili. Sasa tukishirikiana itakuwa vizuri sana. Kama watu sasa tukiwa na hiyo mikutano, kama ni kiongozi wa watoto anakuja, tukiunganisha watoto anakuja anaongea, tunashirikiana. Lakini sasa kama sisi kanisa tukisema tupatie watu kiroho peke yake, tufanye nini? Hatutaweza. Inatakikana hao viongozi tuko na wao, MCA, Women Rep, hao wote mahali popote walipo katika taifa letu la Kenya, waweze kushirikiana na ule mchungaji mwenye ako na kanisa hapo. Hata inaweza kuwa hata kama viongozi wanaweza kuwa na jukumu mingi, lakini kwa mwezi MC anaweza sema acha niunganishe watoto kwa hii wodi yangu, na anawapatia neno. Unajua hiyo itaonyesha wao watoto kanisa na serikali iko na haja na wao. Na hiyo tukifanya jambo kama hilo, kanisa na serikali, serikali na kanisa wakishikana mkono, hakuna kitu kitakuwa ngumu. Kwa hiyo hao ni watu wa muhimu sana. Na ni watu hawezi pinga. Kwa hiyo serikali iko na nguvu yake na kanisa ni Mungu, na Mungu ako na nguvu zake. Sasa watu wawili, kanisa na serikali, wakiungana katika taifa letu la Kenya kwa umoja, kwa heshima, bila kuona huyu ametoka nchi gani, huyu amezaliwa nchi gani, huyu ametoka kabila gani, huyu ako na nguvu gani. Tukishirikiana hivyo, mimi nakwambia katika taifa letu la Kenya utaona itaweza kuzaa matunda.
Pengine mmeanza mchakato huo pengine wa kuzungumza na viongozi hao wa kisiasa wa pale chini?
Kama hapo kwetu, kama kwetu last week ndio nilianza kuzungumza na MC wa hapo, anaitwa Soni. Tumeanza hapo na najua sasa, kwa sababu sasa kama mimi saizi kanisa zenye niko kanisa ninaongoza ziko sehemu mbalimbali, tunaomba tu, tumeanza hiyo mjadala ya kufikia hao viongozi. Najua na wao hata tukiingia katika ofisi zao kuwaomba msaada, tuko na mkutano ya watoto na wao inatakikana bakisikia mchungaji amefika, hata kama watu ni wengi, Inatakana wanapatia mtu naitwa mchungaji nafasi mbele. Kwa hiyo najua mchungaji ni mtu inatakana aweze kupewa heshima yake. Unaona mtu anaenda kwa mfano kwa ofisi ya MCA ama kwa president ama ofisi yote ya serikali, mtu anaitwa mchungaji inatakana anapewa mstari ya mbele.
Naam.
Kwa hiyo sasa akisimama kama nusu saa ama saa, na labda huko kwa kanisa kuna kondoo zinamngojea, na labda anahitaji MCA aende kusuluhisha jambo hapo kwa kanisa, si unaona hiyo jambo watu wataumia. Mimi kwa naomba tu viongozi wetu wote kuanzia chief mpaka kwa rais, mchungaji ni wa muhimu sana. Kwa hiyo mchungaji yeye ndiye anashinda na wananchi kwa community, kwa kanisa.
Na vile vile tuna imani kwamba naamini kwamba mchango wako wewe kama kiongozi wa kanisa ni muhimu katika kuhakikisha kwamba kuna amani. Hata wale vijana ambao unasema wanajihusisha katika pengine madawa ya kulevya, wanazua vurugu, mchango wako unasalia mkubwa zaidi, maanake wewe ndio unakutana nao mara nyingi sana pale chini, si ndio?
Kabisa. Ni ukweli.
Naam. Mtazamaji, amekuwa mazungumzo ya kuhusiana tu amani na uwiano nchini. Studioni tumekuwa naye Askofu Mkuu Eugene Kavuna ambaye ametusaidia tu kuelewa mawili matatu. Ametuambia mchango wa kanisa katika kuhakikisha kwamba kwenda mbele tunakuwa na amani ya kudumu. Vijana ni vipi watawasaidia kuhakikisha kwamba hawajihusishi na mambo yasiyokuwa na maana katika taifa, bali wanajihusisha na mambo ambayo watawezesha wao wenyewe kusonga mbele kimaisha. Ni mazungumzo ambayo yamekamilika hapa, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii bado yanaendelea. Kwa hivyo unaweza tembelea mitandao yetu ya kijamii, uache ujumbe na kufuatilizia pia mazungumzo haya na mengine, vipindi vingine ambavyo vimefanyika pale nyuma. Mimi naitwa Zainab Said, nasema shukran sana kwa muda wako kwa kutazama. Kwa niaba ya mgeni wangu hapa ndani tunasema asante sana. Namuona Jackie Wambiru amejiandaa kuleta taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Katika lugha ya ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia. Maasalam.